Ya kwanza, watoto wa Kenya walidanganywa na hao watu wanatangatanga 2013 kwamba kila mtoto atakuwa na laptop, kila mtoto atakuwa na laptop kwa bag. Na wale watoto vile imesemekana wako class 8, hakuna laptop kwa shule. Iko ile kwa mashule yote ya Kenya ni milioni tu, na sio laptop, ni mifano ya laptop. Hata watoto hawajui kutumia, stima hakuna kwa mashule. Sasa wamebadilisha ngoma, wanatuambia maneno ya wheelbarrow na maneno ya wheelbarrow katika mambo ya leba imekatambo ya wheelbarrow itumiki, hiyo imepigwa marufuku huko na ILO. Na hao hapa Kenya wanaturudisha kule nyuma na sarakasi ndio waibe. Mtakubali kudanganywa? Mtakubali kudanganywa? 9 point ya BBI itarejesha revolution kwa economy, na economy itakuwa digital na kila kijana ataajiriwa. Mnakubali kwamba tuunge mkono BBI? Tungoje maneno ya county assemblies wapitishe, bunge ipitishe, civic education na tufanye referendum kwa haraka sana, sawa sawa. Na tukimaliza referendum, sisi kama walimu na wafanyikazi 2002 tuliamka na tukasema tubadilishe Kenya hii. Si tuliweka mzee Kibaki kwa State House? Si tuliweka Kibaki kwa State House? Sasa 2022 ndio hiyo 13 bilioni kuje, BBI itekelezwe vizuri, baba tumpeleke State House 2022. Sawa sawa. Hiyo si siri, hiyo ni fitina. Tukimaliza BBI, safari ya kupeleka baba wa State House itaanza na tutatimiza. Asanteni sana.